Watakuja kulia kilio cha mbwa na kuonyeshea kidole cha shahada hivi. Kwanza unajua kuunganisha watu, pili unajua hawa watu niende na Waswahili sisi tunataka, Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na ili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea, Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu, karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visamfu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli, lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukawaomba msamaha.
Inapika. Inapika.
Lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu. Kada kada kaweke pale kada, basi ndio tunachokitaka hicho. Ila mimi nachokwambia wewe umenistiri mimi, haki ya Mungu na Mtume umenistiri, wallahi umenistiri. Yaani wewe bwana mdogo umenistiri. Anayejua ni Mungu. Nilikuwa naomba kila siku injinia, naomba nipande ndege. Mungu, mimi napofanya kazi ndio eneo mliochukua. Kwanza mimi kuja kwenu hapa, nyinyi ni partners wetu. Mimi nafanya kazi railway na nyinyi mmeweka uwekezaji wenu kwenye eneo letu la reli. Kwa hiyo hata kuja